Kazi yetu bomba inaendelea pale tulipokuwa tumeishia. Mshikaji wetu anaitwa Ikena hapa anaagizwa aende akaandae chakula kwa ajili ya mamake mkwe, mamake na huyu binti anaitwa Cassandra. Mshikaji akawaza akaona sio kesi, ngoja nikafanye kile ambacho umeniambia. Si umeniambia niende nikampikie mamako? Basi mshikaji akainuka akajiweka safi kibonge mayele, akawa anaondoka anaenda kufanya kile ambacho mkewe kamtuma. Hivyo bana. Basi hapa tunakutana na mama yuko na mtoto wa mshikaji wetu anaitwa Ikena. Anaongea na bibi yake wa kambo. Anamuuliza kwa nini una roho mbaya kiasi hicho? Hapa hii time bibi yake anamwambia ampishe hapa sebleni kwa sababu anataka kutazama TV akiwa yuko free. Basi akamtimua binti, binti akaondoka. Mama akajiweka safi akaendelea kuenjoy. Dakika chache anakutana na kibonge amekaa hapa anapiga zake msosi. Akamwambia, kumbe ukiwa peke yako ndo huwa unaandaa masontojo safi namna hii, unatumia pesa za mwanangu ovyo ovyo tu. Unanua masontojo. Angalia kuku kama hili hapa. Jamani, paja lote hili dude limenona namna hii, unataka kula mwenyewe. Kwa nini unafanya hivi? Ngoja kwanza. Mama akachukua msosi kaenda kushughulikia. Bwana we, kibonge unaambiwa kajaza mate mdomoni, amini kama tamu yake imeondoka. Na vile alikuwa amejipanga kupiga masontojo, basi mama kala wewe, unaambiwa karudisha baadaye. Ameleta msosi yale mabaki tuseme. Sasa mshikaji bana kaumia kinoma. Mama kakaa hapa mwenyewe unaambiwa anajipepea tu, hana shida. Mshikaji kaja hapa, hem tuzungumze vizuri. Hivi mama una roho gani wewe? Unawezaje kufanya hivi? Yaani msosi ambao nimehangaika kuuandaa kwa shida, alafu unakuja unaupiga kiasi kile. Mama akamwambia, oya sikiliza, hivi vitu anaandaa mwanangu, kwa hiyo usiniletee kelele. Nenda kaniletee juice nishushie kwa sababu kuna namna vitu havijakaa vizuri. Sasa jamaa kaleta juice, mama akasema sio hiyo. Da, mwana kaondoka. Leo mshikaji Mayele katembelewa na mwamba huyu hapa. Huyu ni rafiki yake, rafiki wa kibonge Mayele huyu. Sasa wanapiga stories, unajua tena kaja kwa jamaa yake. Mgeni kagonga mlango, basi mshikaji kaenda kufungua mlango. Ni mama huyu hapa ameingia. Akawa anamtambulisha, mama, kutana na rafiki yangu huyu hapa, amekuja kwa ajili ya kunisalimia. Mshikaji anaitwa Abigaili. Sasa mama kamcheki, kamkata jicho. Mshikaji kajipanga. Anaona da, hii nyumba mbona ya moto hivi. Baadaye mshikaji akaona hapa ndani siwezi kukaa, ngoja kwanza nipite na mia. Basi mshikaji wake akawa anamsindikiza. Alipotoka hapa nje, akamwambia mwanangu, una bahati sana, mimi natamani ningekuwa kama wewe, unaishi kwenye nyumba nzuri, afu umebahatika umepata demu ana hela na maisha mazuri sana. Da, natamani ningekuwa kama wewe. Cheki mjengo mwanangu, bonge moja la mjengo. Mshikaji anawaza, ungejua humu ndani mwanangu. Hii inatufundisha pia usitamani cha mtu. Lakini baadaye akamuuliza, vipi huyu mama yako mkwe vipi mwanangu, mbona kama sio kweli? Akasema hamna, huyu anaumwaga sometimes. Kwa hiyo eti wapo wanamtafutia dawa. Basi leo naambiwa mshikaji anafua nguo, mama kaja akamletea nguo nyingine, akamwambia oya, sikiliza, hizi hapa hizi pia inabidi umalizane nazo. Sasa mshikaji kacheki, anaona da, hizi dharau zimezidi humu ndani. Mimi kufua mpaka nguo za mama mkwe kweli. Binti yake anaitwa Sochima akachukua nguo akamrudishia yule mama, akamwambia usimfanyie hivyo baba yangu. Lakini mama akaforce mshikaji afue. Baadaye mshikaji amefua nguo ametulia hapa, mama akaja kumletea nguo, akamwambia kwa nini umefua nguo na hazijatakata? Hebu nenda karudie hii nguo kwa sababu sio ufuaji huu. Jamaa amekaa hapa anajua labda mke wake atamsaidia. Wife kamcheki, kainuka kaona, wewe naye bwana unafuaje nguo za mama zinashindwa kutakata? Yeye anachezea simu tu. Kwa hiyo mshikaji humu ndani anafua, anafanya kila kitu. Baadaye amechili zake hapa, mtoto wake akawa amekuja kumuuliza, mzee, haya maisha tutaishi mpaka lini? Kwa nini tusiondoke hapa ndani? Kwa sababu sio kweli, ni bora tukaishi maisha yetu ya kimaskini. Jamaa akamwambia, sikiliza mwanangu, mimi niko cool, niko poa, nenda ndani kaniandalie masontojo nile nijisikie raha. Lakini mshikaji ana stress kinoma. Unajiuliza kwa nini anakubali kuishi maisha yote haya? Mimi hatujui, labda tuendelee kufuatilia kazi yetu hii hapa. Basi baadaye unaambiwa mama amekaa zake ukumbini hapa, kikapita kimzimu pembeni, akaona hii nyumba kumbe ina mashetani. Mwanangu asije kaa na hela za manyoka humo ndani kwa kuondoka. Umoya unaambiwa katoka nduki kijini kikarudi tena. Basi bwana hicho kijini kikakimbia humo ndani. Baadaye mama akabeba zake mabegi anaondoka kwa sababu ameona hapa ndani hawezi kuendelea kukaa. So mwanae anamuuliza, mama vipi na mbona unaondoka na tulikuwa good tu hapa ndani, kwani kuna shida gani? Mama akamwambia hapa ndani kuna mashetani. Alafu sikiliza, mchungaji wangu amenitumia message amesema nisikae hapa ndani, kuna roho ya kifo inanitafuta, nisiendelee kubaki. Basi unaambiwa mama kaondoka. Baadaye mshikaji wetu anaitwa Ikena amekaa na mtoto wake Sochima, anamuuliza kwa nini umefanya hiki ulichokifanya? Yaani Sochima kumbe ndo ametuma message kwa mama akamwambia kwamba mimi ni mchungaji wako, hapo ndani usiendelee kukaa kwa sababu kuna roho ya kifo inakutafuta, inabidi uondoke. Hiki ndio alichokifanya binti anaitwa Sochima. Ikena akamkata jicho, anaona mtoto da, hapana. Basi unaambiwa leo mshikaji mgeni wake kaja tena kumtembelea kwenye mjengo mzuri. Sasa leo anashuhudia kumbe mshikaji wake huwa ananyanyaswa bana. Leo mshikaji alitaka atambe mbele ya wife.
Anaona manyanyaso ambayo mwanae anapitia, akamwambia oya, vipi? Kwa hiyo umemleta rafiki yako hapa ndani, ina maana nyie ndio wote ambao hamna kazi za kufanya, wote ni majobless, mnakuja tu kula kula vitu hapa ndani, halafu unakunywa juisi zangu bila mipango, si ndio? Bwana Mayero naambiwa akamwagia juisi ya sura. Jamaa kainuka akamwambia, sikiliza wewe, mimi sio mmeo unayemchukulia chukulia boya, unaweza kumfokea unavyotaka, unamwagia mijuisi, mimi nitakuja kukutia mbata. Akamwambia wewe atembea, maana yake nyote hamna kazi za kufanya, mnashinda nyumbani bila mipango. Sasa baadaye unaambiwa Kibonge kaja chumbani naye anataka kuonyesha ubaba, akaanza kufoka kwa mke wake. Oya, mimi sipendi hizi tabia ambazo unazifanya kwa sababu ni vitu fulani vya kunitia aibu. Mama akamwambia ungetaka nisikudharau, ungetafuta kazi ya kufanya. Akamwambia unataka kunipiga, nipige, halafu uone nitakavyoacha kumlipia ada mwanao ya shule na utajipambania mwenyewe. Oya, Kibonge kachoka kinoma, hajui hata lini maisha yake yatabadilika. Basi leo unaambiwa bwana binti yake kafukuzwa nje. Alileta dharau kwa mama, akamuuliza alifanya nini, akasema alichukua juisi yangu mimi nilikuwa nakunywa akaweka makaratasi kwenye ile juisi, yani aliweka pepa kwenye juisi ya madam. Leo akamtolea mabegi nje aondoke. Kibonge akawaza, mwanangu utenda wapi? Unaona maisha yenyewe magumu, utakosa ubwabwa. Baadaye mama akaandaa adhabu, akasema hii adhabu hii ale mmoja kati yenu, iwe wewe au binti yako. Asipokula hata mmoja na wafukuza hapa ndani, na huyo binti yako atajilipia ada ya shule. Mzee akasema fresh, mimi nakula tu, kwani shilingi ngapi? Binti kamkataza, wewe dingi acha hizo, bora turudi zetu bushi, sio misosi ya kula hii. Dingi akala, unaambiwa msosi una pilipili grade 1. Akatafuna kinoma, afu mshikaji sio muhindi wala nini, kwa sababu wa bongo bongo hizi sio mambo zetu. Akazitafuna wewe, oya, zinawasha kinoma. Akapiga tena kijiko kingine, anataka kugusa maji, madamu kamwambia usisubutu kugusa maji. Baadaye Sochima akakimbia na msosi kuokoa jahazi, kwa sababu dingi angekata moto. Basi Sochima akawa amerudi, akamcheki dingi. Baadaye Faza unaambiwa ametulia huku chumbani, Sochima akamfuata akamwambia, wewe dingi, kwa nini tutaendelea kuishi haya maisha mpaka lini? Kwa nini tusiondoke? Mbona maisha yamekuwa magumu humu ndani, alafu bado unagoma unang'ang'ania tu humu ndani? Dingi anasema mwanangu, hatuwezi kuondoka kizembe, mimi nina mambo mengi ya kufanya, misheni bado haijaisha, alafu mimi nipo kazini. Yaani dingi unaambiwa ajira hana, kwa hiyo vile mtoto wake naye anasomeshwa na shule ndo kabisa anachoka, na shule ni ya gharama. Baadaye amekuja dada mtu wa Bishosti Cassandra, amekuja hapa kwa ajili ya kukaa kwa muda mfupi. Sasa leo wakati wamekaa zao hapa chumbani wanapiga story, unaambiwa mshikaji amekuja chumbani kwake, anamwambia wife, vipi, mimi muda umeenda, nataka nilale. Kwa hiyo kama mna mastori yenu mnaweza mkaendelea kwenda kupiga huko sebreni. Akamwambia wewe sikiliza, kama unataka kulala unaweza kulala kwenye simenti au kalale sebreni, subiri tumalize mastori yetu then utakuja kulala. Dada mtu kasema, mwanaume gani huyo anataka tutoke chumbani eti aje alale? Leo mchizi amechili zake hapa sebreni anachezea chezea simu. Si unajua mshikaji vitu vingi humu ndani ananyimwa, inawezekana hata tendo ni adimu. Bishosti kamlingishia kwa mbali. Wewe unaiona hiyo? Mshikaji kacheki kaona naiona lakini sio ya kwangu. Baadaye sister kamcheki kaona unaleta ujuaji. Sasa sikiliza, inuka kwenye kiti, mimi nataka nikae. Na mshikaji akasema mbona humu ndani viti ni vingi, unaweza ukakaa pale ukakaa pale fresh. Akaja sister mtu, hebu inuka hapo akae dada yangu. Kwa nini unakatalia kukaa kwenye viti? Kamwambia jamani, oya Cassandra, humu ndani mbona kuna siti kibao, anaweza akakaa pale akakaa pale. Kamwambia oya, hebu acha ujinga, unaweza tu kainuka watu tukakaa na maongezi yetu. Kibonge akaona sio shida. Baadaye akamuita wife, akawa anamkoromea. Akamwambia sikiliza, unanifanyia kitu gani hiki mbele ya dada yako? Yaani hizi ni dharau, huwezi hata kuniheshimu, wanaume wangu humu ndani siuoni. Akamwambia unaweza ukawa mwanaume wakati huna pesa. Brother, sikiliza, popote ulipo, pesa ndio nguvu za kiume, kama ulikuwa hujui. Angalia Kibonge Mayere kinachomkuta. Leo unaambiwa Kibonge bwana amepewa kazi ya kufanya usafi hapa ndani. Yuko ana mop, ana mop. Sister anamwaga juice chini, anamwambia oya, rudia tena hapo nyuma, ulichokifanya mimi sijakipenda. Kwa hiyo mshikaji kazi anayoifanya ni kumop, lakini baada ya hapo anamwagia juice chini, inabidi arudie tena. Sister alipotaka kumtia kofi, dada akamwambia oya, jaribu kunitia kibao alafu nipige kelele niwaambie unanibaka, alafu nione utafanyaje. Da, mshikaji kachoka. Unaona, hii kesi nzito hii. Ngoja niendelee na usafi bwana. Mshikaji pamoja na mateso yote anayopitia humu ndani, unaambiwa bado ukibonge hujamuisha. Amenenepeana mwanzo mwisho. Baadaye sister anarudi zake hapa sebreni bwana, mbanga ya kwanza. Unaambiwa anateleza bila mipango. Akawa analia, jamani kiuno changu humu ndani, mbona kuna michezo ambayo sio poa, nani kanifanyia hivi? Basi analia, unaambiwa kiuno kinauma kinoma. Kiuno kiuno. Kaja binti anacheka akamwambia, hiyo imekutosha kile ulichomfanyia baba yangu sasa hivi ndio unavuna. Hizi juisi si ulikuwa unamwaga mwenyewe, sasa subiri. Hii niliyokupa haikutoshi, halafu utapata zingine zaidi ya hizi. Kamwambia wewe Sochima, Sochima. Ile bwana amemind, anataka kumfuata kwa hasira, kapata chali nyingine. Unaambiwa mtoto hapoi haboi. Baadaye amekuja na mtoto wake hapa. Sasa binti ameshtaki Kwamba alichomfanyia huyu sister alitaka kumvunja kiuno sio poa. Hii kesi imekuwa ngumu, lakini katoto kakaa kakali, akaka Sochima. Kakaa kakali, kakamwambia nitafanya tena na tena na kama hamtojirekebisha fresh. Sasa mshikaji akamuita Sochima hapa nje, akawa anamkanya kwa hizi tabia ambazo anazifanya humu ndani. Akamwambia sikiliza binti yangu, ukiendelea na hizi tabia hapa ndani tutapona kwa moto. Alafu mimi sitaki turudi kijijini. Akamwambia mzee, sikiliza, haya maisha mimi siwezi kuendelea kuyafurahia. Kama wewe una enjoy ni fresh kimpango wako, lakini mimi nachokitaka sasa hivi turudi zetu bushi tukaishi poa tu, kwa sababu haya sio maisha fresh. Mzee akamwambia mwanangu, sikiliza, unajua dingi yako nipo kwenye mipango mikubwa, hujui tu dingi kinachomuuma anapambana ili mtoto aishi na asome shule. Baadaye akaja mamake mzazi na Ikena. Sasa amekuja nyumbani kwa mwanaye, ana furaha. Unajua aliwahi kuondoka hapa ndani akamwambia mtoto wake sitarudi tena kwa sababu maisha unayoishi sijayapenda. Leo mama amekuja, anajua mshikaji labda maisha yamebadilika. Kamuuliza Ikena, unaendeleaje na maisha yanaendaje mwanangu? Toka umepoteza kazi una maisha magumu sana. Najua vile unateseka, lakini at least sasa hivi utakuwa unanielewa. Nilikuwa nakuchukia lakini nimeona wewe ni mwanangu, sina namna, siwezi kukutupa na wewe ni mwanangu wa kiume peke yako, umekuja basi inabidi nikusikilize. Basi leo mama anaambiwa amekaa sebreni, akawa amerudi mke wa mshikaji anaitwa Cassandra. Mshikaji kama kawaida anafungua mlango, lakini binti akapita nduki bila kumsalimia mama mkwe. Hey, mama akaona oya, kumbe ya maisha yanaendelea huku chumbani ni varangati. Cassandra anamwambia Ikena, sikiliza, nataka mama yako aondoke hapa ndani kwa sababu kama ataendelea kubaki hapa ndani mimi sitoweza kukusamea. Utaondoka wewe, mtoto wako pamoja na mama yako, na sitoweza kukulipia hata hizo kodi ama bills za shule za mwanao na ile ada. Sasa mshikaji kachoka, akamwombea msamaha mama yake. Cassandra akamwambia mama yako akae lakini siku mbili tu, na humu ndani sitaki hawa na kaa karibu na mimi. Sasa leo mama amekaa hapa anamsikiliza, sikiliza huyu binti hapa. Cassandra alikuwa anaongea na simu, mama akawa anafuatilia, akamwambia sikiliza, sipendi wewe unafuatilia fuatilia simu zangu, unanitazama nikiwa naongea na simu, unasogeza misikio yako hiyo imekaa kaa popo, alafu sijui hata unafuatilia vitu gani. Baadaye kuna meeting hapa sebreni, wao wanapiga story kama familia ile kucheka, unajua tena hapa ni muda mrefu wamecheka, unaambiwa likaja balaa hapa. Binti kaja katupa nguo sebreni, kamwambia mshikaji kama kawaida, chukua hizo nguo ukafue, kesho navaa kazini. Mama akamwambia unawezaje kufanya hivi, mbona acha ujinga mwanangu. Wa kibonge akamwambia nyie sikilizeni, kama mmechoka kula ubwabwa na pilau humu ndani basi nikatazeni, nyie acheni mimi nikafue ili nyie muendelee kula masontojo. Mama unaambiwa kachoka kinoma. Baadaye mshikaji amefua nguo amekaa zake sebreni, mama akaja kumuuliza, ehe, umechoka baada ya kufanya ufuaji, si ndio? Hivi wewe nilikuzaa kweli ama nilikuokota? Mbona hauna akili hata kama za babako? Hakuwahi kuwa mpuzi kiasi hicho. Akasema mama, sikiliza, huu ni umaskini wangu ndio unanifanya nafanya haya yote, sio kwamba napenda. Kama ni kazi nilishapoteza, acha niteseke na nivune nilichokipanda. Unadhani kama nitakuwa mkali wewe ndio utamlipia binti yangu ada kule shule, na unajua anasoma shule ya gharama? Acha tu niendelee kuteseka, siwezi kufanya chochote. Alafu binti yangu tena akimaliza shule, unaona anataka kusoma kozi nyingine ya gharama ya unesi, na ni gharama kinoma, na mimi sina hela. So acha niendelee kuishi haya maisha. Leo bana, kuna mgeni anakuja hapa ndani. Mama amekuja kufungua mlango. Kwa makini mama huyu ni mama mkwe mwenzie, niseme ni mama wa yule binti mke wa mshikaji anaitwa Cassandra, halafu huyu mama mwingine ni mama yake na Ikena. Kwa hiyo hawa ni wako wamekutana. Sasa kichambo kinaanza mlangoni. Kamwambia wewe usiguse mabegi yangu kwanza unanuka, sikiliza. Unakaa ndani na mwanao asiokuwa na kazi. Kamwambia hivi nyie mkoje mashetani? Kamwambia hebu niache. Akaja Cassandra akamhug mama, nilikumiss, karibu ile wanatambishana, angalia hadi kwa nyuma nimeongezeka, niko fresh kinoma. Mama akasema safi mwanangu, mimi nimefurahi na nimeingia kwenye mjengo. Halafu hawa ndugu zetu wanaotumalizia oksijeni humu ndani, hebu tuangalie nini tuwafanye hawa. Hebu sogea bana, kala kikumbo unaambiwa. Mama yule kapita na mia. Sasa leo visa vimeanza. Hapa ni sebreni, mama kaja. Makochi kibao, lakini akasemaje, mimi nataka kukaa ili hapa ili kubwa ndo linanitoshaga. Alafu ili mwanangu alinunua kwa pesa nyingi. Kwa hiyo sio najiachia tu. Mama kapiga kelele, kaongea mpaka viruga, kaongea mpaka nini sijui, lakini wapi. Kamwambia sikiliza wewe, wakati wenzako sisi tunatafutia watoto maisha, wewe ulikuwa wapi? Umekaa tu kizembezembe. Baadaye unaambiwa bwana kaachiwa, haya lala ujisikie raha ndugu yangu. Basi unaambiwa mama kalala. Leo ni siku nyingine amechili zake hapa sebreni. Akaja mama hapa. Wewe inakuwaje umekaa hapa na mavyombo kule hayajaoshwa, hujafanya usafi humu ndani, unajiachia tu. Unawezaje? Na huyu kamuuliza, kwani umeshindwa kufanya hivyo? Basi bwana unaambiwa varangati, niguse nikuguse, niguse nikuguse. Mama kavuliwa wigi bleach ili hapa ili. Kaja bishosti kuachanisha. Oya, kila mtu anakamata mama yake. Unaambiwa Ikena kakumbatia mama yake. Oya mama tulie, utaharibu ugali sasa. Mimi hii afya yote naipeleka wapi jamani, nimenenepeana kiasi hiki. Da, oya brother Chisco.
Hoi hoi kinoma. Basi mama kadiri na mwanae. Hivi inakuwaje mwanangu? Mbona kama wewe sio DNA ya baba yako? Kwa nini umaskini ndio unakufanya hivi? Kaja mtoto wa kike unaambiwa hapa kanyoka na mama mkwe. Hivi we mama vipi? Mwanao hana hata hela. Alafu wewe sijui unapata wapi ujasiri wa kucomplain. Mama anamwambia mwanangu ondoka humo ndani utakuja kufa leo usiku bwana. Mshikaji amelala unaambiwa. Mama amerudi usiku. Ehe, we Kibonge, inakuwaje? Unajiachia humo ndani na mama yako anafanya maugomvi, wewe upo tu. Maisha fresh, hauna shida. Mama yako anawezaje kumpiga mama yangu? Alafu sasa hivi ni usiku. Si unatakiwa uamke wewe uende ukafanye baadhi ya kazi ukamchukue mama yako muondoke. Basi baadaye bwana amekuja huko ni chumbani. Sasa leo bana acha tunaambiwa leo ndugu yangu bwana Kibonge amerudi. Alikuwa ameenda tu kwenye majukumu tu hapa na pale, moto unawaka. Hapa vita ni kali kinoma kwa sababu nyumbani kumekuwa hakuna amani. Sasa mission iliyopo hapa ni mshikaji kutakiwa kumfukuza mama yake arudi huko kijijini. Yaani hiyo ndio swala lililopo. Hawezi kuendelea kubaki humu ndani wakati mama yake analeta ugomvi. Alafu mshikaji amerudi tena kwenye michongo imebuma, hakuna kazi, yuko na kakibegi kake. Basi bwana, ifika alfajiri mama inabidi aanze safari. Anamwaga mama mkwe mwenzie akamwambia hebu niache nipite. So Sochima akawa anauliza, mama, mbona ni mapema sana unaondoka? Mimi naomba tuondoke wote twende kijijini. Mshikaji Ken akamwambia huwezi kuondoka kwa sababu inabidi ubaki unasoma shule. Sikiliza Sochima, huwezi kwenda na mama. Nenda ndani. Akamwambia siku zote ndo anavyonifanya nikisema naondoka anasema niende tu chumbani nikakae. Mshikaji akasema mama, please nakuomba uendelee kubaki kama inawezekana. Japo ndo hivyo tena umemwaga maji. Akasema mwanangu, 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 kizazi kinaniuma kama mzazi. Haya sio maisha ambayo anayaishi. Yaani sio maisha kabisa. Da, halo, dunia ina mambo sana hii. Wanasema tafuta pesa. Hivi ndivyo pesa zinavyotufundisha maisha. Sasa leo binti yetu anaitwa Sochima amechili zake hapa sebreni bana, anapiga zake kitabu. Akaja Cassandra. Oya, ehe, vipi? Hujafanya usafi, alafu unajiachia hapa sebleni. Kamwambia wewe vipi bwana? Ndo hivi tena makelele unaambiwa kibao, matusi hapa na pale. Mtoto kara kofi karudisha kofi. Hajai kukaa kizembe, hajai kuniangusha Sochima. Yaani hajai kuniangusha hata siku moja bwana. Kamwambia sikiliza, nitakutia makofi mara mbili, mara tatu na kadri ikiwezekana hata mara buku teni. Wakamfukuza na akala makofi ya kutosha. Mshikaji amerudi, anamkuta binti yake amekula mbata za kutosha mpaka amevimbiana. Walimchangia kwa kifupi mama pamoja na mtoto wake. Mtoto akamwambia sikiliza mzee, hiki si ndio unachokitaka? Unataka siku moja ukute nimekufa ndo furaha yako, si ndio? Kwa sababu ulisema unaishi haya maisha eti kwa sababu unanipambania mimi nisome shule, mimi nateseka, unasema kwako nasikia raha. Binti ana complain, wewe ni baba wa aina gani? Hauna hata mapenzi na mwanao. Ni bora kuishi maskini kuliko hata hizi shida ambazo tunazipata, eti unapambania mimi nisome shule. Tazama sura yangu, tazama mashavu, hayaeleweki. Sasa hivi nimekuwa kama kimdoli. Mimi narudi kwenye maisha yetu ya kule kijijini kwenda kuishi na bibi. Mshikaji akamwambia sikiliza binti yangu, ngoja niende nikazungumze na huyu mwanamke. Akaja hapa mshikaji leo bana, akaona hapana, huu unyonge sitauweza. Chesko kitambi kibonge mayele huyo hapa. Akamwambia hivyo mwanamke ni shetani kiasi gani? Unawezaje kumpiga binti yangu? Hasa mshikaji akasemaje, kwenye swala la binti yangu siwezi nikawa mnyonge kwa sababu ushanifanyia mambo mengi na kutazama tu. Sikiliza, uliniokota, tulikutana nikiwa nimepoteza kazi na ukakubali kuishi na mimi hivi hivi, lakini leo unaona kama imefikia too much, nimevumilia, nimechoka. Binti kamwambia sikiliza bwana, kama vipi ondoka niache na maisha yangu, naona mnanimalizia hewa tu hapa ndani, so cha kufanya mpita hivi. Mshikaji akamwambia sikiliza wewe mwanamke, kila binadamu anatafuta hela na anaweza akazipata pale ambapo Mwenyezi Mungu anataka, lakini sio kunipigia mwanangu kama na nitampiga au nikampigia tena. Mshikaji akamwambia unasemaje, ujue nitakuzima makofi humu ndani na hautaamini. Sasa binti anamwangalia kwa dharau Kibonge Mayele, unajua Kibonge tena hajaifanyaga jambo hivi, wewe huwezi kutafuta hata kazi alafu upo tu. Da, mshikaji bwana akafukuzwa. Akamwambia sikiliza, ondoka na sitaki hata nikuone kwa sababu siwezi hata kukumisi kwenye maisha yangu na sitamani kukuona. Sitaki kukuona kwenye maisha yangu. Yaani kwa kifupi ondoka, na najua ipo siku utanikumbuka na utakuja kuomba msamaha. Oya, Kibonge kaondoka kwa hasira na mimi na wewe hatujui anaenda wapi. Ngoja kwanza tupumzike, tunywe maji kidogo, alafu upate vipopcorn, gonge champagne, ongea na washikaji, vuta pumzi, alafu tutakutana kwenye kazi yetu bomba sehemu ya tatu, au vipi? Hii kazi ni ndefu na iko bomba, kwa hiyo tuendelee kuvuta pumzi. Sasa hivi unaweza ukaenjoy kidogo. Yapi ni Eflix Movie Recap, mimi naitwa SJMBA ni Tisamba. Tutaonana next time. Make sure una subscribe, una comment, una like, una share, vitu vinakabomba bomba ile mwake. Kwa muda huu hapa, ngoja mimi niseme bye bye.